الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza akatuhimiza, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya akatutahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Tunapomzungumzia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mengi ya kuzungumza katika historia yake, kuna mengi ya kuelezana katika maisha yake, lakini miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakabadilisha mwenendo wa dunia, yakawacha historia katika dunia na yakaacha athari kubwa katika dunia ila yaumil qiyama. Alhijratu nabawiyya ni safari ya kuhama iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam min Makkata ila al-Madina. Durusun wa ibar fi hijrati sayyidil bashar. Kwa hiyo leo tuangalie mazingatio na mafunzo yanayopatikana kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunayazungumza haya tukiwa tunaufunga mwaka wa 1443, unakuja mwaka wa 1444 min alhijrati an-nabawiyya. Kadiri miaka inavyopenduka na kusonga mbele, yako mambo Muislamu unatakiwa uyatafakari na uyazingatie, hasa yale ambayo yanahusiana na dini yako. Ni kitu gani walikifikiria masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni kitu gani walizingatia mpaka kalenda ya Kiislamu ikawekwa tarehe zake na miaka yake binaan ala hadhihi alhijra, kwa kuangalia msingi wa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni kalenda ambayo ibada zetu zinategemea kalenda hiyo.
Ni kalenda ambayo mambo yetu ya dini na dunia yanaitegemea kalenda hiyo. Rejea yake ni hijra ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliangalia mengi, na sisi tujifunze machache katika yale ambayo tunayapata kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-durusu kathira wal-ibaru jammatun, mafundisho ni mengi na mazingatio ni mengi kadhalika. Lakini katika hayo mengi tukipata mawili matatu, asa ikawa ni sababu ya kutufanya tuzingatie zaidi na tusonge mbele katika dini yetu. Miongoni mwa mazingatio na mafunzo katika hijra ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-tadhhiya, tunajifundisha kujitoa muhanga. Ni neno ambalo linaweza kuleta kichefuchefu kwa baadhi ya watu, lakini ni neno ambalo maana yake ni nzuri. Nini maana ya tadhhiya, kujitoa muhanga? At-tadhhiya maana yake ni Muislamu kuwa tayari kupoteza chochote, kukosa chochote kwa ajili ya kubaki na dini yake, kwa ajili ya usalama wa dini yake. Hii ndiyo maana ya at-tadhhiya. Ikiwa inahitajika kupoteza uhai wako, poteza kwa usalama wa dini yako. Ikiwa inahitajika kuipoteza mali yako, salamatan lidinik, ipoteze hiyo mali yako. Ikiwa inahitajika kuwapoteza watu wako, kuukosa mji wako kwa ajili ya usalama wa dini yako, atadhhiya ni kuwa tayari kuvikosa vyote, lakini usiikose dini yako. Haya tunajifunza kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kipindi hiki cha hijra. Pamoja na kuwa haya ya tadhhiya tunajifunza kwenye utayari wa masahaba wote kuuacha mji wa Makka na mambo waliokuwa wanayafanya katika mji wa Makka, kuwaacha jamaa zao katika Makka, firaran bidinihim wa imanihim, wakiwa wanakimbia kwa ajili ya usalama wa dini yao na imani yao. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoka Makka anaelekea Madina baada ya Allah azza wa jalla kumuidhinisha kuifanya hijra. Hatua chache anageuka nyuma, anautazama mji wa Makka, anauambia ya Makka, innaka la khairu ardi llahi ila Allah wa innaki ahabbu ardi llahi ila Allah walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Ewe Makka, innaki la khairu ardi llahi ila Allah, hakika wewe ni ardhi bora mbele ya Allah azza wa jalla ukilinganisha na ardhi nyingine za Allah. Wa innaki ahabbu ardi llahi ila Allah, lakini pia ardhi ya Makka ni ardhi ambayo unapendwa zaidi na Allah. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau isingelikuwa watu wangu kunitoa kwa adha na kero walizonifanyia, ma kharajtu, nisingehama katika mji wa Makka. Kwa hivyo Bwana Mtume anatoka Makka alipozaliwa, kwenye ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake aliokuwa nao na kucheza nao, anauhama mji wa Makka, anaelekea mji wa Madina, anakwenda kuanza maisha utu uzimani. Hii inahitajia moyo, lakini madamu kilichopo ni salamatuddin, Bwana Mtume akawa tayari kuuacha mji wa Makka. Lakini Allah azza wa jalla akamwahidi ndani ya Qur'an, unatoka Makka na kwa kuwa mji wa Makka unaupenda, ipo siku nitakurudisha Makka. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna alladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, hakika yule aliyekuteremshia Qur'an akakuwajibishia kuifuata Qur'an, laradduka ila ma'ad, ay ardu Makka, atakurudisha katika mji wa marejeo ambao ni mji wa Makka. Hii ni tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, pamoja na wengine katika wafasiri masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba. Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha pamoja na Abu Salama, wote wawili hawa wana mfano wa tadhhiya, wa kujitoa muhanga kwa ajili ya usalama wa dini yao kwenye kipengele hiki hiki cha hijra. Anasimulia Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, lamma ajma'a Abu Salama al-khuruja, Abu Salama alipoazimia kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, rahala ba'iran lahu, alimuandaa ngamia wake. Anasema Ummu Salama akanichukua mimi pamoja na mtoto wetu Salama, tukaianza safari ya hijra kutoka Makka Kuelekea Madina. Falamma ra'ana rijalun min bani al-Mughira ibn Makhzum, walipotuona watu wa kabila la al-Mughira ibn Makhzum, kabila la Ummu Salama, wakauvamia msafara wetu, wakamwambia Abu Salama, hadhihi nafsuka ghalabtana alaiha fakaifa sahibatuna hadhihi, wewe mwenyewe hatukuwezi, unaweza kuhama, lakini huyu mwenetu, huyu binti yetu, huyu huondoki naye. Anasema Ummu Salama, wakanichukua kwenye mikono ya Abu Salama nikiwa naye mwanangu Salama. Kwa hiyo kabila la Abu Salama, Banu Abdul Asad, nao walipoona hili tukio wakakasirika, wakaja kwangu wanamtaka mtoto wao Salama. Anasema wakamng'ang'ania mtoto, Banu Makhzum wanavuta na Banu Salama wanavuta, mpaka wakamnyofoa mtoto mkono wake. Lakini mwisho wa siku mimi nikabakishwa Makka, anasema Ummu Salama, na mwanangu pia akabakishwa. Ummu Salama kabaki kwa Banu Al-Mughira ibn Makhzum, na Salama mtoto wa Abu Salama amebaki kwa Banu Abdul Asad. Wa kharaja Abu Salama muhajiran, na Abu Salama akaendelea na safari yake kuelekea Madina. Ummu Salama akabaki Makka na Salama pia amebaki Makka. Umepita takriban mwaka mzima, kila siku Ummu Salama anaamka na kilio na majonzi na huzuni. Baada ya mwaka wakamuonea huruma, wakampa mtoto wake, akaruhusiwa afunge safari kuelekea Madina kwa ajili ya kwenda kujumuika na mumewe Abu Salama radhiallahu ta'ala anhuma. Abu Salama alikuwa tayari kumbakisha mtoto nyuma, alikuwa tayari kumwacha mkewe nyuma, lakini madamu yeye aliweza kufanya hijra, hakubadilisha maazimio yake, hakuikana amri ya Allah azza wa jalla. Anachofuata ni salamatu din tatbiqan li amri Allah. Akatoka Makka akaelekea Madina. At-tadhhiya, kujitoa muhanga. Mfano mwingine katika masahaba, Suhaib ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, sahabiyun ma'ruf, ni katika masahaba ambao wakati wanaingia katika mji wa Makka walikuwa hohe hahe, hawana kitu katika dunia wala katika mali. Ukapita muda wakafanya biashara za hapa na pale, Allah akawajalia mali nyingi. Umefika wakati masahaba wanatakiwa watoke Makka waende Madina. Umefika wakati wa hijra ya Suhaib ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, famana'ahu al-mushrikun, ay mushriku Makka, washirikina wa mji wa Makka wakamzuia kufanya hijra Suhaib ar-Rumi. Wakamwambia, ya Suhaib, ataitana su'alukan haqiran la mala lak, umekuja katika mji wa Makka hohe hahe, maskini, huna mali, ukafanya biashara, wa balagta alladhi balagta, ukafikia nafasi ya utajiri uliofikia. Thumma turidu an takhruja binafsika wa malik, wallahi la yakunu dhalik. Alafu leo eti unataka kuhama utoke wewe mwenyewe, utoke na mali zako ulizozivuna Maka, wallahi hilo haliwezekani. Wanamwambia Suhaib Rumi, huwezi kutoka wewe mwenyewe na mali yako pia utoke nayo, wallahi la yakunu dhalik. Faqala Suhaib Rumi, araaitum in taraktu lakum mali atukhalluna sabili, mnaonaje lau nitawaachia mali yangu yote, mtaniacha nifanye hii hijra? Qalu na'am, wakasema ukifanya hivyo ni vyema, tutakuachia. Akasema Suhaib Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, fa inni qad taraktu lakum mali, kuanzia sasa mali yangu yote iliyopo Makka ni milki yenu, niacheni nifanye hijra nikaungane na Waislamu wenzangu waliotekeleza amri ya Allah azza wa jalla. Suhaib Rumi anaingia katika mji wa Madina, analaqiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuteremka maneno ya Allah azza wa jalla, wa minan nasi man yashri nafsa ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Bwana Mtume anamlaki Suhaibu Rumi, anamwambia rabiha albay'u ya aba Yahya, ewe baba yake Yahya, biashara uliyofanya na Allah azza wa jalla imezaa matunda, imeleta faida. At-tadhhiya, kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ni somo ambalo tunajifunza kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika hijra ya masahaba wote wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo unapouona mwaka wa Kiislamu Ukaambiwa ni mwaka wa Hijria, katika yale ambayo unatakiwa uyatafakari ni jinsi gani wenzetu walijitoa muhanga kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah, kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alafu tujiangalie sisi wenyewe ni namna gani tumejitoa muhanga katika kuididimiza dini ya Allah azza wa jalla, kuirudisha nyuma dini ya Allah azza wa jalla, kuikandamiza dini ya Allah azza wa jalla. Hakika tunalo la kujifunza na tunayo ya kuyabadilisha katika maisha yetu. Ni nani miongoni mwetu yuko tayari kuipoteza familia yake kwa ajili ya Allah ikibidi? Ni nani miongoni mwetu yuko tayari kuipoteza mali yake kwa ajili ya Allah ikibidi, kama alivyofanya Suhaibu Rumi? Alikuwa tajiri, ana mali nyingi, aliacha mali yote kwa ajili ya Allah. Sisi tunashindwa kuacha kazi ya mshahara wa shilingi 100,000, 150,000, 200,000, kazi ambayo inatunyima kuswali swala tano kwa siku, usielezee ibada nyingine. Mtu haiko tayari kuiacha kazi hiyo ambayo inampa kipato kidogo, bosi wake anakuwa na thamani kuliko Mola wake aliyemuumba. Tunakutana nayo maswali, shekhe, niko kazini, nimebanwa, nimeingia saa 2, natoka baada al-maghribi, hizi swala naswalije? Alasiri sijaswali, adhuhuri sijaswali, inawezekana nimechelewa maghribi na kuja nyumbani wakati al-isha, naswali vipi hizi swala? Ukimuuliza umecheleweshwa na nini, anakwambia kazini. Kwani kazini hakuna sehemu ya kuswali? Ipo, lakini bosi haturuhusu. Mshahara wako 150,000, hata kama unalipwa dunia nzima, kazi ambayo inakuzuia kutekeleza wajibu wako katika hii dunia, kazi hiyo itakuwa na thamani gani mbele yako na siku ya Kiyama? Shughuli ambayo inakushughulisha ukaacha kumwabudu Allah azza wa jalla haina thamani. Leo kama unashindwa kujitoa muhanga kwenye hili, unaisogeza mbele dini au unairudisha nyuma dini? Nasalullah salama. Min ad-durusi wal-ibar aidan, katika mambo ya kujifunza na kuyazingatia kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo makubwa ni Muislamu kuithamini dini yake na kuipa gharama kubwa kuliko chochote alichonacho katika haya maisha. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Makka kabla ya kufanya hijra alikumbana na changamoto nyingi. Watu walikuja kwa namna mbalimbali wakitaka kumrubuni, wakitaka kumuhadaa aiache la ilaha illa Allah, lakini namna zote alizikataa. Alipowekewa mbele yake hijra kwa ajili ya usalama wa dini yake, akahama kutoka Makka kwenda Madina. Lakini kabla dhalika alipitia changamoto kadhaa. Mnakumbuka kwanza Makuraishi waliokumfuata baada ya kuona da'wa ya Mtume inapamba moto na inashika kasi, wakamwambia ya Muhammad, kwa hili ulilokuja nalo tuna ushauri, unaonaje? Annabudu rabbaka sana wa ta'budu alihatana sana, tutengeneze dini mseto, uabudu miungu yetu kwa mwaka, kisha mwaka unaofuata na sisi tumwabudu Mungu wako mmoja. Inawezekana kwa akili ya kawaida ni hatua ya mafanikio. Allah akamwambia, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Utba ibn Rabi'a aliwahi kutumwa na Makuraish aende kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupeleka ujumbe wa hadaa. Akamfuata Rasulullah alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, in kunta turidu bihadha alladhi jita bihi malan, ikiwa kwa hili ulilokuja nalo mambo ya da'wa na tauhidi na la ilaha illa Allah, ikiwa unataka mali, jama'na laka amwalana hatta takuna aktharana malan, tutakukusanyia mali mpaka uwe tajiri kushinda sote. Wa in kunta turidu sharafan sawadnak, na kama unataka cheo tutakufanya kuwa ndio mkuu wetu.
Mpaka itafika wakati hakuna jambo tutakalolipitisha bila ya kauli yako. Wa in kunta turidu mulkan mallaknaka alaina, na kama unataka ufalme tutakufanya ni mfalme katika jamii yetu. Lakini ikiwa hiki kinachokusumbua ni jini, tutafanya mchakato tukutafutie matibabu mpaka upone, na hata ikibidi kutumia mali nyingi tutatumia, lakini upone tu. Hili ulilo nalo kama ni jini, tunakutafutia kisomo au msomaji akusomee upone. Angalia haya waliokuja nayo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwa unataka mali tutakupa, ikiwa unataka cheo tutakupa, ikiwa unataka ufalme tutakupa. Lakini yote haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyakataa kwa sababu si malengo yake. Malengo yake ni nini? Ni kuifikisha dini ya Allah, ni kuinusuru dini ya Allah, dini ambayo ilikamilika nusura yake bihijratihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari ya hijra ni safari iliyokuwa na tabu, ni safari iliyokuwa na dhiki, ni safari iliyokuwa na matatizo, lakini Bwana Mtume aliisafiri huku ameiacha dunia, ameacha mali, ameacha ufalme, ameacha heshima. Kwa nini kayaacha yote haya? Bwana Mtume hakuja kwa ajili ya mali, hakuja kwa ajili ya cheo, hakuja kwa ajili ya heshima, amekuja kwa ajili ya kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wewe Muislamu, kwa nini uko hapa juu ya mgongo wa ardhi? Limadha anta huna? Kwa nini Allah amekuumba na kwa nini uko juu ya mgongo wa ardhi? Jawabu ni moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni wengi miongoni mwetu ambao wanatolewa kwenye malengo kwa kuwekewa vitu ambavyo si vitu sahihi. Wapo Waislamu walio tayari kuacha ibada pale wanaposhughulishwa na dunia, lakini wapo ambao wanafanya da'wa, maduat, wanarudi nyuma kwenye da'wa zao pale Allah anapowafungulia sehemu katika dunia. Mtume aliyekewa dunia mbele yake, chochote unachotaka sema, tutakupa, lakini uache kuieneza da'wa. Fa aba dhalika kulla salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Bali alifikia kusema wallahi, lau mtalichukua jua mnimilikishe mkaliweka kwenye mkono wangu wa kulia, iwe mali yangu jua, na mtauchukua mwezi mnimilikishe muweke kwenye mkono wangu wa kushoto, iwe mali yangu, siwezi kuiacha hii dini mpaka mwisho wa pumzi yangu. Huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Min algharaibi walgharaibu jammatun, katika maajabu na maajabu ni mengi. Tupo sisi Waislamu wa kawaida, kwa kutolewa tu kwenye nafasi ya uongozi msikiti fulani, sio kwamba mtu anahama msikiti anaacha mpaka kuswali. Si mmenitoa, si swali sasa nawakomoa. Wamkomoa nani? Kuna mwanamke alikuwa ameolewa na Muislamu mpenda kheri, akaonekana ni mwanamke wa kheri, imetokea mumewe kaongeza mke wa pili kizaazaa. Haya mashungi sivai tena, nitatembea kichwa wazi, nitatembea maungo wazi na kukomoa. Kwa mkomoa nani? Stara yako ndiyo dini yako, stara yako ndiyo heshima yako, mavazi yako ndiyo jadi yako na ustaarabu wako. Hiyo ndiyo dini yako, si kwa ajili ya mume. Uwe naye unatakiwa ujistiri, usiwe naye unatakiwa ujistiri. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'd. Min ad-durus wal 'ibar min hijrati sayyidil bashar, katika mazingatio na mafunzo kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-takhtit wa husnu tawdhif at-taqat, mpangilio mzuri na kutumia nguvu kazi vizuri. Tunajifunza hili kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Husnu at-takhtit, kuratibu na kupangilia mambo vizuri, ndiyo utaratibu wa Uislamu na ndiyo maelekezo ya Uislamu. Lakini kadhalika kutumia nguvu kazi watu, nguvu kazi mali kwa namna nzuri. Iangalie kwa haraka haraka hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ile hijra walioshiriki moja kwa moja ni wawili, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini mpaka hijra imekamilika, nje ya hawa wawili kuna wengine watano, sita, saba wameshiriki. Lakini pia angalia jinsi hijra ilivyoratibiwa. Hakika pamoja na kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ananusuriwa, analindwa na Allah azza wa jalla, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, lakini kadhalika anatufunza tuyaplani vizuri mambo yetu. Wakati imekuja ruhusa ya Waislamu kuhama kutoka Makka kwenda Madina, walianza baadhi ya Waislamu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu naye akapata shauku ya kuwa miongoni mwa wale wa kwanza kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Bwana Mtume akamwambia, subiri, wewe utakwenda na mimi pale nitakapoidhinishwa. Miezi minne kabla ya safari, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye anaandaa wanyama watakaowatumia kwenye safari. Wanaangaliwa vizuri, wanalishwa vizuri, wanasimamiwa vizuri, akiamini wanyama hawa wawili ndiyo atakaowatumia Bwana Mtume pamoja na yeye katika safari yao ya kutoka Makka kwenda Madina. Umefika muda wa safari, safari imeanza, lakini pa kwanza walipofikia baada ya kutoka kwenye mji wa Makka, waliingia kwenye pango Jabal Thawr. Wakakaa katika lile pango muda wa siku tatu bila ya kuzidisha wala kupunguza. Wametoka kwenye pango wakaacha kupita njia ambayo watu wameizoea kutoka Makka kwenda Madina, wakapita njia mzunguko. Lakini zaidi ya hapo, alitoka nyumbani kwake usiku na juu ya kitanda akamwacha Ali ibn Abi Talib, maana maadui walikuwa wameizingira nyumba yake. Kwa hiyo plani nzuri aliyoiplani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni funzo kwa Waislamu kwamba mambo yetu tunatakiwa tuyaplani. Waislamu sio watu wa kukurupuka. Ukiachilia mbali hijra, bali maisha mazima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa very planned. Kila kitu kiliplaniwa. Inawezekana ukiangalia kwa jicho la juu unaona mtume alikuwa anajiendea. Abadan, mtume alikuwa hajiendei tu, kila kitu alikuwa anakiplan. Iangalie mfano da'wa yake katika mji wa Makka. Da'wa ilianza kwa siri takriban miaka mitatu, alafu ikaja kudhihirishwa, lakini namna pia iliyotumika kuidhihirisha dawa ni mpangilio maalum. Kwa nini isianze tu hivi alanan jiharan? Kwa nini ilianza kwa siri wakati mtume ni mtume wa Allah, anachokilingania ni haki na Allah ameahidi atamnusuru? Siri siri za nini hizi? Huu chini chini wa nini? Huyu alikuwa ni mtume na sisi tutakuja baada yake. Ilikuwa ni lazima tujifunze katika maisha yake, alifanya nini mpaka akafanikiwa, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo. Katika siri za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kukaa ndani ya pango siku tatu. Wanasema wataalamu wa historia na tarikh, Bwana Mtume alikaa siku tatu kwa sababu baada ya Makuraish kujua kwamba huyu mtu ashatoka Makka, walikuwa wanahaha kumtafuta mpaka wakatangaza donge nono, ngamia 100 kwa atakayemleta Muhammad hayyan au mayita. Kwa hiyo watu walikuwa wana kasi ya kumtafuta. Lao angekaa siku moja au siku mbili alafu akatoka, inawezekana ingekutana na kizaazaa cha wale ambao wanamtafuta. Na lao ingelikaa zaidi ya siku tatu, inawezekana habari zake zingevuja kwamba Muhammad yuko sehemu fulani, kamtoweni pale. Kwa hiyo akachagua kukaa siku tatu bila ya kuzidisha wala kupunguza. Lakini angalia katika uzuri wa plan. Tulisema waliofanya hijra ni wawili, lakini kuna watu kadhaa walitumika kwa ajili ya kuweka mpango vizuri ili mpango ufanikiwe. Bwana Mtume kaingia kwenye pango, amekaa siku tatu, atakula nini? Huku nyuma akaandaliwa Bi Asma na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anhuma, kazi yao ni kupika chakula kwa ajili ya kupelekwa wapi? Kwa ajili ya kupelekwa pangoni ndani ya hizo siku tatu. Lakini palikuwa na bwana mmoja anaitwa Amir. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuchunga mbuzi kwa ajili ya kupoteza athari za miguu ya wale ambao wanakwenda pangoni kwa ajili ya kupeleka huduma.
Anatoka na mbuzi wake mpaka maeneo ya pango, anazunguka zunguka pale, lakini akiwa pale karibu anawakamua maziwa, alafu anampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaendelea kutengeneza afya yao. Kulikuwa na mwingine anaitwa Abdullah ibn Abi Bakrin, kazi yake huyu usiku anaenda pangoni, anawapa habari zilizopo Makka kwamba hivi sasa Makka hapakaliki, watu wanawatafuta kweli kweli. Alfajiri kabla tului shams anatoka pangoni, anarudi wapi? Anarudi Makka. Kwa hiyo akija yule mchungaji anafuta athari za nyayo za huyu ambaye alileta habari au anakuja kuchukua habari Makka kupeleka pangoni. Kulikuwa na mwingine Abdullah ibn Uraiqit. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuongoza huu msafara. Ni ipi njia salama? Ni wapi tukipita watu hawatatuona? Kwa hiyo kuna jopo la watu limeshiriki katika hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ukirudi nyuma unamkuta Ali ibn Abi Talib ambaye aliachwa kwenye kitanda cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili awapumbaze washirikina. Maana kila wakichungulia Muhammad yupo, kumbe alishatoka zamani. Huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia jinsi alivyoipangilia hijra yake, angalia jinsi alivyoiplani hii safari. Kwa nini na sisi Waislamu tusijifunze kuyapangilia vizuri mambo yetu, kuyaplani vizuri mambo yetu? Leo katika watu ambao mambo yao yanakwenda shagla bagla, tunatajwa sisi Waislamu number 1 katika kila kitu. Hatuna mpango, tunajiendea tu, hatujui tunatoka wapi wala tuko wapi wala tunaenda wapi. Hapana. Na hakika katika sababu za kufanikiwa haraka ni pamoja na kuyaplani mambo. Mtume alayhi salatu wassalam alianza dawa akiwa mtu mmoja, lakini ndani ya miaka 23 ametengeneza dola, ametengeneza serikali. Mimi na wewe tuna miaka mingapi katika Uislamu? Nini tumefanya angalau hata kutengeneza familia zetu? Tumefeli. Nasallallahu salama. Jambo la mwisho ambalo nahitimisha nalo katika yale tunayojifunza kwenye hijra Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume alihama kutoka Makka kwenda Madina, na kikubwa kilichomfanya ahame yeye pamoja na masahaba zake ni kutafuta uhuru wa kumwabudu Allah azza wa jalla. Inawezekana kwetu hijra kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine ikawa ngumu au ikawa muhali, lakini bado kuna mambo tunaweza kuyafanya yakawa yana maana ya hijra kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hijra ambazo tunatakiwa tuziishi kila siku ni hijratul maasi, ni hijra ya kuyahama maasiya. Hii haihitaji utoke Tanzania uende nchi fulani, hapana. Hapo hapo ulipo hijra hii inakuhusu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na shari ya mkono wake na ulimi wake. Walmuhajiru, na mtu aliyehama kwa maana ya kuhama, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye ameyahama yale yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla. Na aina hii ya hijra aliamrishwa pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'an. Allah akamwambia warujza fahjur, na mambo mabaya yahame, ushirikina, unafiki, uongo, kila dhambi, kila ubaya. Allah alimwamrisha mtume uhame, warujza fahjur. Wa min alhijrati aidan, na katika maana ya hijra na yale ambayo yanatakiwa yahamwe, hijratul usat, ni kuwahama watu waovu na kukaa mbali na watu waovu. Hijra hii pia alielekezwa aifanye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Wasbir ala ma yaqulun, kuwa mvumilivu juu ya maneno mabaya yanayosemwa na makafiri. Wanakutukana, wanakukejeli, wanakufanyia istihza. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila, na wahame uhamaji mzuri. Wasiwe watu wako wa karibu, wasiwe ndio julasau zako, watu ambao unakaa nao. Wahjuruhum hajran jamila. Aina hii ya hijra sisi pia inatuhusu. Wa min at-tammat fi hadha albab, na katika majanga kwenye kipengele hiki Leo ni rahisi sana Muislamu kumhama Muislamu mwenzake, kamnunia, hamsalimii, akianza kumsalimia hamuitikii, hamsemeshi. Lakini Muislamu huyo huyo kwa masikitiko makubwa, hatua moja amepishana na Muislamu aliyemnunia, hatua mbili tatu anakutana na asiyekuwa Muislamu, anatabasamu na kicheko cha sauti kubwa. Hii ni mizani gani tunayoitumia kuyapima mambo na kuyaendesha mambo? Inawezekana huyu Muislamu uliyemkasirikia ana maasi fulani anayafanya, ana dhambi fulani anayafanya, lakini huyu kafiri maasi gani hajawahi kuyafanya? Dhambi gani hajawahi kuifanya? Ni kipi kilichokufanya ukunje uso kwa Muislamu mwenzako alafu utabasamu kwa yule asiyekuwa Muislamu? Wasbir ala ma yaqulun wahjuruhum hajran jamilan. Khitaman, kwa kuhitimisha, Waislamu tuna zetu ada, desturi na utaratibu. Mwaka unapopenduka, kikubwa Muislamu ni kuifanyia muhasaba nafsi yake, kuitathmini nafsi yake, kuyatathmini matendo yake, kuzitathmini ibada zake. Kipi kizuri alichokifanya mwaka uliopita aendelee kukifanya kwa kasi zaidi. Wapi aliteleza ili ajirekebishe, ajiweke sawa. Si kipindi cha kupiga makombora, kurusha sijui baruti, happy new year, haya na yale. Haya yote hayajathibiti katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tubaki katika sunna, kwani hakika hakuna bora kama kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.